BabaLevo amejikuta akiwakera mashabiki wa KONDE GANG ama Konde Music Worldwide, na hii ni baada ya kumshambulia ama kumwandika vibaya CountryBoy Country Wizzy kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa unafahamu CountryBoy ni msanii mpya ambaye sio mpya kwenye game, ila ni msanii mpya wa Konde Music Worldwide, na siku ambapo anatambulishwa pale White Sand Hotel tulikuwepo mpaka akapewa magari yeye na Ibra, na kama hiyo haitoshi tulishafanya interview hapa na CountryBoy. Hopefully uliweza kufahamu vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Sasa BabaLevo ameposti picha ya CountryBoy ambayo inamuonesha akiwa amekaa kwenye kiti kama mfalme, na hii ni cover ambayo aliitumia kwenye EP yake ya The Father EP. BabaLevo baada ya kuweka hiyo ameandika, mjomba hafanani na uking kwa kweli, Country Wizzy ni Jose Chameleone aliyechangamka, akaweka na emoji za kucheka. Kilichofuata hapa ni comment za watu ambao wengi wamekerwa, lakini wapo ambao wanamsupport kwa sababu unafahamu BabaLevo ni mchekeshaji. Sasa hivi mbali tuna muziki amekuwa akifanya kazi hiyo kama comedian, lakini pia ni mtangazaji. Sasa asilimia kubwa ya mashabiki wa Konde Music Worldwide huwezi ukasema wataipenda hii post, na ndio hicho kitu ambacho kimetokea, wengi wakija kumtukana hapa na kumshambulia kwa hiki ambacho amekiandika, kumuita CountryBoy ni Jose Chameleone aliyechangamka. Sasa sijui kwamba Jose amemshusha katika viwango hivyo kwamba hafai, ama sijui tafsiri yake ni nini hapa.
Yeah, kwa sababu ukizungumzia moja ya wafalme wa muziki Afrika Mashariki, moja ya making, huwezi kuacha kumtaja Jose Chameleone. Tunaelewa ni mtu ambaye ameanza muziki kitambo sana na kuna makubwa amefanya katika game yetu ya muziki hasa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sijajua pia kama kuna utani kati ya CountryBoy na BabaLevo, kama wana masihara wanataniana, sijajua. Lakini pia mwisho wa siku BabaLevo bwana, mimi nishamzoea, kwa sababu tunakumbuka kuna wakati pia alimshauri Alikiba na akasema uongozi ambao pengine umeandaa show Kigoma kwa tarehe zile, kama ulifeli hivi, watu wakamshambulia sana, na mwenyewe akaja akasema hata kuja kukaa kumshauri Alikiba. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaona ana hivyo, yani ni mtu wa kuongea masiara mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ukija ukimuuliza kuhusu kwa nini amesema CountryBoy afanani Oking, atakujibu hivyo hivyo kimasiara, atacheka. Kwa hiyo mwisho wa siku basi tu ni mtu ambaye ameshazoea hivyo kutania watu na maisha yanaendelea tu. Japo kiukweli kwa upande wa pili sijajua CountryBoy amepokeaje, lakini mashabiki wa KONDE GANG kwa upande wao hawajapenda, umeona, na vitu kama hivyo, yeah.
Na nilikuwa napitia comment hapa, asilimia kubwa wengi wanamtukana sana kwa hii ambayo ameiweka na kuandika maneno kama hayo. By the way, umemtaja Country kwa sababu BabaLevo baada ya kupost hii picha alimtag kabisa CountryBoy, na Country haja comment wala hajajibu chochote kile, au sio? So tuambie una mtazamo gani ukizingatia kwamba BabaLevo ni mchekeshaji? Hii unadhani ni healthy ama ni utani ambao ulikuwa na maana ama una ulazima sana kumwandikia hivi CountryBoy kwamba ni Jose Chameleone aliyechangamka? Cha kwanza amemdisrespect, naweza kusema kwanza Jose Chameleone, lakini pia kamshushia heshima vile vile CountryBoy. Yaani kwa tafsiri nyingine ni kwamba CountryBoy ni msanii aliyofubaa. Unanipata vizuri, kwa sababu pengine Jose hajasikika muda mrefu, so anamweka katika kundi la wasanii ambao wamefubaa hawasikiki sana. Na unaelewa ni ukweli kwamba Jose humsikiki tena akitoa ngoma kama ilivyokuwa mwanzo. So tuambie una mtazamo gani, unaichukuliaje hii post ya BabaLevo? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.